Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na picha za Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU katika muonekano fulani hivi amazing, mzuri kweli kweli, wapenzi hawa wapendanao. Watu wanasema bwana ZUCHU ni mwanamke ambaye anajiheshimu sana, anajielewa. So Diamond Platnumz bwana anahitajika kubadilika sana ili asiendelee kumtesa mtoto wa watu. Kwa sababu anapomtesa hivyo basi mashabiki zake wanakuwa hawaelewi kabisa bwana, wanamuona Diamond Platnumz, da, mbona jamaa mnamkosea sana hivi mtoto wa kike, si unajua zile. So kama hapa kuna hizi picha ambazo zimeweza kupostiwa, alafu hapa naona hapa akaja akasema kwamba bwana ZUCHU, sisi mashabiki wa Diamond Platnumz hatutaki, tunampenda Mama T. Eti hatumtaki, tunampenda Mama T. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba kamuoe juu bwanake kamtoka. Yakaja akasema wewe ni shabiki ila Diamond Platnumz mwenye zuu ndo asingisi. Ndo usingisi wake. Anasema kwamba shabiki utake ustake ujue wewe as long as Monde kapenda. Anasema nyinyi mtajijua wenyewe, kama vipi wewe kamchukue huyo Zari. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wiki moja anaenda wiki, kwamba wiki moja anaenda wiki moja anarudi, sio shida zake Zazi Boss Lady. Yakaja akasema kwamba hiyo ndo raha ya mapenzi bwana, au hujui purukushani za hapa na pale zina raha zake kwenye mahusiano. Yakaja akasema na ndo raha ya mapenzi, uzuri anapakwenda anatoka kwa mansion anaenda kwa mansion. Sawa kwamba shida za kitajiri. Yakaja akasema bi mzee ambaye ako na shida ya mdomo kuongea kama mfereji wa maji taka. Sawa kwamba ndo unamsikiliza ama una akili nyingine, tumieni akili nyie watu. Yakaja, by the way, hapa huyu ameongelea kauli ambayo alitoa Zazi Boss Lady kwamba ZUCHU wiki moja anaenda wiki moja anarudi. Yakaja akasema pia kwamba beautiful woman. Sawa kwamba nampenda kweli kweli huyu binti, she is so humble, hard working. Hasa kwamba kiukweli mimi namfuatilia sana na najifunza kutoka kwake. Kwa sababu kwamba maisha marefu kwenu, watu wangu wa nguvu. Huyu bibi atulie sasa. Anasema kwamba make amezeeka vibaya. Kwa sababu kwamba wivu unamsumbua huyo, simtaji jina lake, anakimbiliaga Uturuki kila mara. Huyu akaja akasema pia kwamba wapenda nao kwamba wapenda nao akawachinda yenu mustake mwaribu ya wenzenu pumbavu. Jamani, huyu sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba nawapenda kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba East African finest. Huyu akaja akasema ZUCHU antiti bro. Huyu akaja akasema pia kwamba mheshimu uliye naye, kuna watu wanangoja tu umwache wamchukue na utakuwa ulienda kwamba na utakuwa ulienda hasara na hela yako ya uwekezaji. Na utakuwa ulienda hasara. Si jamani. Kasa kwamba kabisa Simba akimpoteza ZUCHU atakuja kujuta sana. Niko hapa labda nife leo. Binti ana upendo wa hali ya juu kipekee na anavumilia sana. Sijui Diamond Platnumz anataka nini. Kasa kwamba nyimbo zimebuma, anasema kwamba huwezi kuchanganya mapenzi na biashara. Lebo pia imebuma. Anasema bora kina Rayvanny Harmonize waling'oka. WCB sio ile ya zamani bwana, inaendeshwa na mapenzi sasa. Anasema kwamba ole wao kina Mbosso. Huyo akaja akasema kwa hiyo Rayvanny ana maendeleo gani na Harmonize pia ana maendeleo gani? Yakaja akasema ZUCHU nani anamroga Diamond ese? Kwamba ZUCHU nani anamroga Diamond ese? Hata shepu hakuna. Yakaja akasema nenda shule kwanza, maana ulichokiandika hata kieleweki. Kwa sababu kwamba huyu jamaa aachane na mapenzi bwana, maana anaona kabisa wenzake wanajaza arena, yeye anajaza. Yakaja akasema beautiful couple we need a ring now. Yakaja akasema wapenda nao. Kwa sababu kama nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Simba. Nile wafanyakazi wangu. Kwa sababu kwamba kama anasema kwamba kama unajua vile watu nawapenda pamoja, anasema kwamba mungetupumzisha na stress, sijui maana gani wewe.
Kwa sababu kwamba aitwa ZUCHU hapokei mtu, kwamba aitwa ZUCHU hapatoki mtu hapo, hata wampe du. Anasema kwamba watu litawachoma sana. Yakaja akasema polepole jamani, mnatupeleka sisi mbio sana ase. Kwa sababu kwamba acheni kutupea stress bwana, juzi tu hatujala juu yenu kuachana. So huyu hapa anasema kwamba bwana, hawa watu wakishaachana yeye anapata sana stress, pata mshtuko wa moyo na roho. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hana furaha kabisa ZUCHU wetu maskini. Anasema kwamba sioni kabisa furaha yake kabisa. Anasema kwamba mimi namuona msanii wangu anatabasamu, iko siku Mungu atampa furaha yake kubwa. Kwa uvumilivu wako dada ZUCHU, sisi tunakupenda. Pia akaja akasema nawapenda sana ZUCHU pamoja na Simba, Mungu awatangulie mbele, sisi tuko nyuma yenu. Akaja akasema kwamba una mapozi brother, kwa sababu kwamba eti confused elements Zarina. Huyu akaja akasema kwamba kashindwa yeye na Shakibu wake Ejigo, lakini yuko kila siku kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya Simba kama analipwa vile. Watu by the way wanamsema sana Zari Boss Lady kwamba ni mtu fulani hivi ambaye da kosea sana kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU. Azifu analipwa wakati hata alipwi bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema mpira umerudi kwa kipa, jamani nimependezana basi tu wazimu wenu, mtu na bosi wake, bosi na msanii wake. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hii ndo kitu inayomuuma sana Zari Boss Lady akiona hivi maskini. Kwa sababu kwamba wonderful couple, mrudishe mtu wako home. Wanaotaka Zari Boss Lady wakamfuate South Africa, kwani Mondi ni wa kufundishwa kuwa na nani? Kuwa nani mzuri nani mbaya, utamu na uchungu anaujua yeye. Wewe kama unawapenda wape love, kama unawapenda wape love. Anasema kwamba DIAMOND Platnumz kuwa na nani sio choice yako, kaa kimya.
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.